Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, vita bado inaendelea kati ya Mange Kimambi pamoja na Diva.
Na Diva alisema kwamba tahakikisha na kuharibia kwenye familia yako pamoja na sehemu ya kazi.
Diva Mange Kimambi.
Mange Kimambi aliambiwa kwamba atamharibia Diva sehemu yake ya kazi mpaka kwenye familia yake. Kwa hiyo usije ukashangaa ndo ikawa zimeanza mchakato wa kumharibia afukuzwe kazi. Ili ila Mange Kimambi naye ni moto, kwa hiyo maana ukikosana naye ujue kuna chochote kinaweza kutokea kwako.
Na hii vita Mange Kimambi anasema ni ya miaka 10. Na sisi tunawaambia wana Together tutaiongea miaka 10.
Miaka 10. Ndio tutakuwa hai kweli miaka 10, tutakuwa labda sote shagagoma kabisa, hata tuongee tena kwa sababu ni hatari. Nasikiaga tu ndio maana hadi mapadri wanastaafu wasema da, nimehubiri sana injili, acha nistaafu. Nimeongea sana kwenye Together, acha nistaafu. Wanafanya sherehe ya kustaafu. Miaka 10 parefu sana. Tunasema inshallah kama Mwenyezi Mungu atakuwa ametulinda tukafika huko.
Tutende nao beef.
Tutakuwa ushakuwa mtu mzima na watoto wazee, afu nakuwa unaongea udaku. Mtoto anakushangaa, baba unaongea manini hayo? Unaongea mara Hamisa kafanya kavaa hivi. Baba unazingua. Umeona? Kwa hiyo kuna point utafikia hatua utaacha. Utasema kwamba nimwachie hata kijana wangu, mtoto wako sasa, kwamba muendeleza kampuni ya Together.
Miasi nabaki kusoma magazeti.
Unakuwa unasema tu tufuatie gazeti la Mwananchi, unakuja nakuletea, unasoma.
E bwana, Mange Kimambi kitu ambacho amekifanya ni kwamba amechukua picha na posti ya zamani kweli ya Diva ambayo Diva aliposti akimchamba Diamond Platnumz.
Sawa.
Unaona bwana, tumesha kusomea kitu ambacho Diva aliweza kukiandika. Vichambo vilikuwa ni vingi kweli kweli, akisema kwamba Diamond lione sijui domo lako kama kifuniko cha choo, unajimwamba fai wakati wewe sio hata mmiliki wa TV na redio ya Wasafi.
Sawa.
Wewe sijui nini nini, unajua zile mambo yalikuwa ni mengi, tumesha kusomea.
Okay.
Mange Kimambi akaja akaandika hivi, eti leo jamani, huyu ndo mtetezi wa Diamond kweli?
Aliandika maneno mazito hivi.
Lakini wanasema kwamba shetani mwanzo alikuwa ni malaika, au sio?
Yeah.
Lakini vile vile inaweza ikawa vice versa pia. Malaika nani huyu shetani anaweza tena akageuka tena kuwa malaika baadaye.
Kwa malaika. Okay. Kwa
Inawezekana. Kwa hiyo labda Diva alikuwa ni adui wa Diamond, lakini amebadilika sasa hivi amekuwa ni shabiki wa Diamond.
Ameamua kurudi aliko kwa sababu toka zamani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamshabikia Diamond. Lakini baadaye mambo yalikuja si ikawaje, ndo akakorofishanaga ile kukorofishana ile akawa amepiga chini kumsifia. Lakini tena amerudi kule alikoanzia. Kwa hiyo sio kesi.
Inawezekana. Sasa Mange Kimambi anasema eti leo huyu ndo mtetezi wa Diamond. Anadhani Diamond anaweza akasahau hayo matusi? Never ever.
Never ever.
Anasema kwamba mimi huwa namtoa kasoro, ila sijawahi kaa kumtukana hivyo mtoto wa watu. Nakwambia hivi, Diamond akiambiwa sasa hivi achague mtu wa kumsamehe kati yangu pamoja na Kigagula, atanichagua mimi.
Kwamba huyu hapo Diva, huyu hapo Mange. Diamond wote washaye kuandika. Yupi ambaye kuandika vibaya ukajisikia vibaya zaidi? Bora Mange.
Anasema maana sio kwa matusi hayo aliyochezea kwa Diva jamani, na hii ni cha mtoto. Kuna posti zingine alikuwa anamchamba Diamond, mimi mwenyewe anasoma anatetemeka.
Jamani.
Anasema nina uhakika kama kuna mtu kashukuru posti nilizoweka juzi itakuwa ni Diamond, maana alikuwa hana sei kwa Diva hapo Wasafi. I'm sure Diamond anatamani hata niendelee ili apate go ahead ya kumtimua Diva, maana hata ile kesi ya madai Diamond alilinda, hataki kufuta. Alifanywa kusisitizwa afute kama alivyosisitizwa kumpokea Wasafi. Kwa maana yake Diva kuna mtu ambaye alimpeleka pale akamsisitiza Diamond, mpokee huyu binti.
Kwamba mpokee na kesi yake ifute.
Anasema kwamba wewe kwamba na wewe ndo uliyemtia kijana wa watu gundu, wewe Diva wewe, hadi akakosa tuzo.
Ya BET.
Hata wengine hii tuzo jamani hata haijulikani. Wengine wanasema kwamba baba Diamond yule Mzee Abduli ndo, wengine wakasema nani NJ, wengine wakasema ni kwa sababu kujimwambafai, wengine wakasema ni sababu ya machawa wengi, wengine yani kila mmoja anatoa lake, lakini mi naweza nikasema ule ni kama mchezo umebahatisha, yani kwamba ukibahatika kupata basi umepata, haupo peke yako.
Mwingine ya mtoto NJ. Jimwambafai. Kila mtu ana sababu yake, lakini kubahatisha. Yeah, haupo peke yako.
Huyu anasema kwamba da jamani, tujifunze kuweka maneno ya akiba.
Bora tungekuwa ni mtihani.
Wala sasa leo Diva anaibika.
Unadhalilishwa. Vitu ushaongea mambo mengi sana.
Hivi unajua hata Diamond akipita akaona hati anasema mdada huyu wa.
Sasa mambo si unakumbusha hata kama umeshasahau unakumbuka. Huenda si hivi, unajua Diva ashafuta. Yaani Diva hiyo post hizo kaipata. Aishagaifuta kitambo sana, lakini watu huwa wanachukua wasema, ah, huyu kafanya hiki, acha tuishi nayo.
Wanayo.
Wanachukua afu wanaiweka, wanaitunza kwa matumizi ya baadaye. Ndio matumizi haya sasa.
Ndio maana huyu hapa akasema jamani tujifunzeni kuwa kiba maneno.
Kuwa na akiba sure. Kwa sababu unajikuta tunaongea vitu, mimi siwezi kuwa chini yako wewe, wewe una kitu chochote. Alafu kesho huyo umemdharau kwamba una nini wewe, anakuja kwa bosi wako.
Kumbe ndio maana wanasema mheshimu kila mmoja kwa sababu hujui kesho ya mtu.
Yeah. Kabisa, yani ukiishi hivyo nahisi maisha yanaweza kuwa ni mazuri sana kwa kila binadamu, kwa sababu utamheshimu kila mtu. Unaweza kuwa unamuona mtu ambaye unamuona hata kama ni mdogo, yaani unajua hata kama ni mdogo unamzidi hata miaka 10, mheshimu tu, yani mheshimu tu, ipo siku hata wewe una pa kuelekea, yeye ndo anakuwa msimamizi wako.
Atakuwa atapata pesa. Sasa kwamba mpaka sasa ni kipindi cha pili dada. Kwamba mpaka sasa ni kipindi cha pili dada mkuu ana 5, Kigagura ana 0.
Mpira huo.
Sasa kipindi cha pili hata miaka ndo kwanza siku.
Yaani bado tunasema bado hata mwezi bado hata wiki haijaisha.
Vita ni ya miaka 10.
Kwamba tutadili nawe miaka 10 mpaka umepoa.
Kipindi cha pili hakijafika. Yaani ndo kwanza tuko kwenye mazoezi.
Kama yeye akwambia matusi ambayo ananitukana Diva. Esma shagaongea sana mpaka akaomba po. Yeye matusi si babangu si ni nini. Esma mwenyewe alinitukana sana, lakini mwisho wa siku akasalenda. Mimi nakuja na mapya kila siku. Wenyewe ni yako kamoja. Lady Mange Kimambi ni hatari sana.
Huyo anasema kwamba atasahau mwingine lakini sio Diamond Platnumz.
Okay.
Huyo mwingine anasema kwamba jamani, eti Diamond kama funiko la choo, eti Diamond anadomo kama funiko la choo. Ka. Kwa hiyo Diamond kwamba kwa hiyo domo la Diamond limebadilika au? Huyo mwingine anasema kwamba ogopa sana mitandao na Mungu. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Ruge.
Kwamba ogopa sana teknolojia.
Huyo mwingine anasema kwamba Mange, acha basi, utaacha mwenzio, kwamba utaacha mwenzio atolewe na hivi bosi ndo ana uchungu hajapata tuzo.
Unashangaa kamtimua.
Mwingine anasema kwamba eti Diamond ana funiko la choo jamani. Kwa sababu kwamba maisha bila unafiki hayaendi. Kwa sababu kwamba ukipata kazi anaongea na mkuu. Kwamba akipata kazi akitaka kazi anaongea na mkuu. Leo hii mkuu kawa Diamond kaenda kumpigia magoti. Sasa alisema amepewa mpaka gari na Diamond.
Kwa gari na Mondi ya.
Ila mwanzo alisema mimi nikitaka kazi.
Nikitaka kazi naongea na wakuu, manake mkuu wake sasa Diamond. Wewe TV na redio ni ya kwako. Si ni vya mkuu.
Unasema kwamba ogopa sana Mungu, wazazi na teknolojia. Of course huyu kaongeza.
Na mzazi.
Ogopa sana Mungu, mzazi na teknolojia.
Wazazi na teknolojia.
Kwa sababu anasema mheshimu baba na mama yako upate siku za kuishi nyingi duniani.
Kuishi. Yeah, kabisa.
Ukimdharau maana yake unaweza kupigwa hata na pipa muda wote saa wote.
Unakufa muda wote. Laana hizo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.